La Zimamoto na Uokoaji limewataka madereva na wamiliki wa magari nchini kuwa na utaratibu wa kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji pamoja na kupata elimu ya namna ya kutumia vifaa vya kuzimia moto. David Ramadhani ameandaa taarifa ifuatayo.
Ushauri huo umetolewa leo wakati wa zoezi la ukaguzi wa mitungi ya kuzimia moto kwenye magari, zoezi lililoratibiwa na taasisi ya Tanzania Response Team ya jijini Dar es Salaam kwa ushirikiano na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Ilala na kufanyika kwenye viwanja vya Kisutu. Channel 10 ilizungumza na mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Ilala, Idi Chanyika, kutaka kujua ni aina gani mitungi wa kuzimia moto kwenye magari inayotakiwa kutumika.
Katika fire extinguisher ya gari ikianza na C0 hadi CC 2000, fire extinguisher ya gari ni lazima iwe ya kilogramu 1, mtungi wa poda au wa unga mkavu, na mtungi huo ni lazima uwe na geji maalum. Geji hiyo inatakiwa isome katika ile sehemu ya kijani, iwe iko katika green sector. Kila mtungi wenye geji unakuwa na mshale. Mshale huo ni lazima usimame ile sehemu ya kijani, kwa kumaanisha kama mtungi huo ni salama na upo sawa kwa ajili ya matumizi.
Serikali ya awamu ya tano iliamua kufuta kodi ya leseni ya barabara kwa wamiliki wa magari ambayo leseni hiyo ilikuwa ikijumuisha gharama za ukaguzi wa Jeshi la Zimamoto, ambapo Bwana Chanyika anaeleza zaidi juu ya hatua hiyo.
Lakini zoezi la ukaguzi halijafutwa, sababu tunajua ni usalama, usalama upo siku zote. Kwa hiyo zoezi la ukaguzi bado ni endelevu, na kama tunavyoona sasa hivi tunaendelea kuwajazia watu fomu, lakini hakuna malipo yoyote waliolipa kwenye road license wala waliolipa katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Zoezi hili ni bure kabisa kwa sasa hivi.
Waratibu wa zoezi la ukaguzi wa vyombo vya moto wanaeleza zaidi umuhimu wa dereva kuwa na mtungi kukabiliana na moto pindi ajali inapotokea.
Watu wengi wanakuwa wanakosa fursa za kwenda kufanya inspection za fire, ukizingatia wengi ni wafanyakazi. Kwa siku za Jumatatu hadi Ijumaa inashindikana kwenda kufanya ile zoezi. Kwa hiyo tumewaomba ndugu zetu wa fire department tufanye ile zoezi siku za Jumapili, ambapo wananchi wa mkoa wa Ilala wanaweza wakaja na magari yao na vifaa vyao vya fire wakapewa elimu na kukagua pia.
Unapokuwa na fire extinguisher lazima kwanza ujue namna gani ya kuweza kuitumia. Kwa hiyo tunashauri sana wale ambao wanauza hizi fire extinguisher kuweza pia kuwapa elimu wale ambao wanawauzia. Pindi inapotokea tu ajali ya moto, basi unakuwa unajua namna gani ya kuweza kutumia na kukabiliana nayo.
Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.